Tarehe 20 mwezi huu wa 10 mwaka 2023 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 12 kutakuwa na mchezo wa soka wa African Football League kati ya timu ya Simba ya Dar es Salaam Tanzania pamoja na timu ya Al Ahly ya Cairo Misri. Mchezo huu ni mkubwa kwa mujibu wa maandalizi yake, lakini ufuatiliaji wa karibu wa FIFA, CAF pamoja na vyombo mbalimbali vya kimichezo vya dunia. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama tumejipanga kuionyesha dunia kwamba Tanzania kwanza ni salama, lakini vyombo vyetu vya usalama vinao uwezo wa kuhakikisha kwamba usalama unaimarika kabla ya mchezo, wakati wa mchezo wenyewe, hata baada ya mchezo. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe niliyoitaja, tunawaomba wananchi watambue kwamba usalama utakuwa umeimarishwa kwa kiwango cha juu. Tunawaomba wasije na aina yoyote ya vitu vyenye uelekeo au vyenye tafsiri ya silaha, silaha ndogo au silaha kama visu au vitu vyovyote vyenye ncha kali havitaruhusiwa. Narudia, vitu vyovyote vyenye mwelekeo wa kutafsiriwa kama silaha ambayo inaweza ikaleta madhara kwenye mkusanyiko mkubwa wa watu havitaruhusiwa. Tutafanya upekuzi. Tumeweka vizuizi kabla na karibu sana na uwanja. Kabla ya kuingia mtu uwanjani, atapita kwenye vizuizi ambavyo vitatoa fursa ya kukaguliwa ili watu wote wanaoingia kwenye uwanja ule wawe ni watu wasiokuwa na nafasi ya kufanya madhara yoyote. Lakini madhumuni makubwa ya vizuizi vile ni kuionyesha dunia na hasa watu wa soka kwamba mifumo ya kiusalama ya Tanzania haiko nyuma au tofauti na ile ya kidunia wakati wa kushughulika na mchezo huu wa soka. Watoto wadogo tunashauri wapenzi wa soka wasiende uwanjani na watoto wadogo. Tiketi zilizokatwa, labda kama umemkatia tiketi, tiketi zilizokatwa ni za wale watu wenye tiketi. Hatutarajii au kutegemea kuona watu wakiwa kwenye viti vyao wanapatwa na bugdha za watoto wasio na sehemu ya kukaa. Kwa hiyo tunashauri tusijikute tuna watoto wanaozagaa zagaa kwenye mpangilio ambao tayari umeshakuwa tayari ukiratibiwa na tiketi za watu ambao ni wapenzi wa soka ambao wataingia uwanjani pale. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawaomba mashabiki na wapenzi wote wa soka wazingatie ustaarabu wa jinsi mchezo huu wa soka unavyoendeshwa duniani na kanuni za FIFA zinavyoelekeza nini kinatakiwa kufanyika wakati wa kushangilia na nini hakitakiwi kufanyika. Tumeeleza mambo kadhaa.
Mara kadhaa kwamba mifumo ya michezo hii ya kimataifa haihitaji kuwepo na mafataki yanayorushwa ovyo kwenye kona mbalimbali, lakini yapo maeneo ambayo hayaruhusiwi kwa mtu ambaye hahusiki na jambo fulani kuweza kuzurura au kupita kwenye eneo hilo la uwanja, hasa pale uwanjani.